Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa mapadre, watawa na ndugu zangu wote ambao tumekusanyika kuadhimisha sadaka hii ya ukombozi wetu, naomba niseme maneno machache kutokana au yanayotuambia kwa nini tuko na Baba Askofu katika kanisa hili la Mama Bikira Maria wa Fatima hapa Msimbazi leo tarehe 3 mwezi wa 6, sherehe ya mashahidi wa Uganda. Ndugu zangu wapendwa, tarehe 22 Januari mwaka 2021, Jimbo Katoliki Mtwara pamoja na Chuo cha Sauti Mtwara waliasisi mfuko ujulikanao kama mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara. Ni mfuko ambao umeanzishwa kwa lengo la kutafuta fedha ili kutoa ufadhili wa masomo kwa watoto na vijana wetu wengi ambao wanatoka familia zenye changamoto kubwa ya kiuchumi, ili waweze kupata elimu toka ngazi ya awali hadi shahada ya kwanza. Utume huo umeanzia huko Mtwara, lakini si kwa ajili ya Mtwara, ni kwa ajili ya nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Mpango kadiri ya katiba wa mfuko huu ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana tarehe 23 mwezi wa pili imeusajili ni kutanuka, kufungua ofisi za uratibu katika majimbo yote ya nchi yetu hii, mikoa yote ya nchi yetu hii. Kutokea Mtwara hatimaye tumefika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mtakumbuka hata mwaka jana katika kanisa hili tuliadhimisha tarehe 5 mwezi wa 8 na Baba Mwadhama hapa siku yake ya kuzaliwa, ikiwa ni kuunga mkono utume huu. Na mwezi huu wa 5 tumefungua rasmi ofisi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na tarehe 4 mwezi wa 5 2023 Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi OFM Kapu aliandika barua akiutambulisha utume huu rasmi ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akiwaalika mapadre wote, watawa wote na walei wote kuunga mkono, kuupokea na kushirikiana na utume huu ili katika Dar es Salaam uweze na wenyewe kupata nafasi, uweze kuzaa matunda makubwa. Katika barua yake hiyo, Baba Askofu Mkuu anaandika hivi: katika kuendelea kuunga mkono kwa vitendo utume wa MPEF, tumeona ni vema ikawepo siku maalum ambapo Askofu Mkuu nitaungana na wote wenye mapenzi mema kusali kwa ajili ya utume wa MPEF na pia kuchangia gharama za masomo ya wanafunzi wanaofadhiliwa na MPEF. MPEF ikiwa ni kifupi cha jina la mfuko wetu, Mtwara Pastoral Education Fund. Baba Askofu Mkuu anaandika hivyo pia kwa barua hii na kualikeni nyote kwenye maadhimisho ya Archbishop Ruwa'ichi Day kwa ajili ya wanafunzi wahitaji. Maadhimisho haya yatafanyika Msimbazi Center tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Saa 11 jioni ni misa takatifu na saa 1 jioni ni jumuiko la uchangiaji. Ndugu zangu, Baba Askofu Mkuu ametualika tusali kwa ajili ya utume huu, lakini pia saa 1 tutapata nafasi ya kujumuika kuchangia wanafunzi wetu wanaosoma katika chuo cha Mtwara, wanafunzi wanaotoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Asanteni mapadre kwa kuja, asanteni wote tuliopo hapa. Asante sana Baba Askofu Mkuu kwa moyo wako wa upendo wa kichungaji wa kuunga mkono hili ambalo linafanyika kwa jina la Injili. Naomba basi tuungane na Baba Askofu Mkuu tusali utume huu uanze vizuri hapa Dar es Salaam, ukue uweze kuzaa matunda yenye kudumu. Baba Askofu Mkuu, tunaomba uendelee kutuongoza katika adhimisho hili.
Ndugu Zangu, tujute dhambi zetu tupate kumtolea Mungu sadaka yenye kumpendeza na kuungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Damu ya mashahidi kuwa mbegu ya Wakristo. Ulijalie shamba la kanisa lako lililomwagiliwa damu ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, likuzalishie daima mavuno mengi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 51 aya ya 12 hadi ya 20. Wapenzi, nitamshukuru Mungu na kumsifu na kulihimidi jina la Bwana. Mimi nilipokuwa kijana, kabla sijasafiri bado, nalitafuta hekima kwa bidii katika sala yangu na mbele ya hekalu nikaomba, nami hata mwisho nitazidi kuitafuta. Ikachanua kama zabibu inavyoiva, na moyo wangu ukapendezwa, na mguu wangu ukaenda katika njia iliyo sawa. Tangu ujana wangu nikafanya kuwaua, nikaliinamisha sikio kidogo, nikaipokea, nikajipatia mafundisho tele. Kwangu nira yake ikawa utukufu, nami nitamshukuru yeye aliyenifundisha. Kwa maana nalikusudi kujizoeza nayo, nikajitahidi katika yaliyo mema, wala sitatahayarishwa. Roho yangu imeshindana kwa nguvu ndani yake, na mintarafu kutenda kwangu nalikuwa mwangalifu. Nikainyosha mikono yangu juu mbinguni, nikaulalamikia ujinga wangu, nikaelekea roho yangu moja kwa moja kwake, na katika unyofu nikaiona. Tangu mwanzo nikajipatia ufahamu, na kwa hiyo sitakataliwa milele. Neno la Bwana.
Amri ya Bwana hufurahisha moyo. Amri ya Bwana hufurahisha moyo. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu.
Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu. Waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohane kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, somo letu la kwanza limechukuliwa kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira, na katika somo lile tumesikia tamko la mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ambaye ana shauku ya kutafuta hekima. Amekuwa na shauku hiyo maisha yake yote. Lakini inafaa sisi tuliosikia somo hilo tujiulize, hivi kwangu mimi hekima ni nini? Tukitaka kulielewa neno la Mungu kwa usahihi, tutambue kwamba hekima sio nadharia wala sio kitu cha mpito. Hekima ni Mungu mwenyewe. Mungu ambaye anabeba ukweli wote ndani yake. Mungu ambaye ni nuru ya uhai maisha yetu. Mungu ambaye ni dira ya maisha yetu. Na yeyote aliye na shauku ya kupata hekima anayo shauku ya kumpata Mungu. Na hiyo ni haki ya kila mbatizwa, kwa kuwa kila mbatizwa pamoja na ubatizo ameumbwa na Mungu. Pamoja na kuumbwa na Mungu amekombolewa kwa mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, amefanywa kuwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Mungu, unayo haki na unalo jukumu la kuambatana na Mungu. Kwa bahati mbaya, mara nyingi hatulikumbuki hilo. Mahangaiko ya maisha mara nyingine yanatusakama, tunasahau kumpa Mungu nafasi yake katika maisha yetu. Ni kweli kwamba tuna shughuli, ni kweli kwamba tunayo mahangaiko, lakini hakuna lolote ambalo tunalihangaikia linaloweza kufanikiwa bila Mungu. Kwa hiyo tukifuata nyayo za Yoshua bin Sira, tumtafute Mungu, tuitafute hekima, tuutafute ukweli, tutafute kutembea katika njia za Bwana. Na tukitembea katika njia za Bwana, tutakuwa wajumbe wake, tutakuwa watendaji wanaolijenga kanisa lake. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu ambaye anakabiliwa na upinzani. Yesu anafundisha, Yesu anaponya, Yesu anafariji na Yesu anawaunganisha watu na Mungu. Na tumesikia kwamba katika utendaji wake huo Mafarisayo, Masadukayo na makuhani wanamkabili, wanamuuliza ni kwa mamlaka gani unafanya hayo unayofanya? Ni kwa nguvu gani unaponya? Ni kwa nguvu gani unafundisha? Ni kwa nguvu gani unatoa pepo? Hayo hayakuwa maswali ya watafutaji walio waadilifu, yalikuwa ni maswali ya wapinzani. Ndugu zangu wapendwa, tuwe makini ili na sisi tusiwe wapinzani wa Kristo. Tuwe makini ili na sisi tusikinzane na utendaji wake, bali tuwe vyombo vyake, tushirikiane naye katika kuujenga ufalme wa Mungu, ufalme ambao unatakiwa uanze katika mioyo na nafsi zetu, ufalme ambao unatakiwa ujikite katika familia zetu, ufalme ambao unatakiwa upewe nafasi mahali petu pa kazi. Pale unapowajibika, basi utawala wa Mungu usimikwe. Leo tunaadhimisha mambo mawili hapa. Kwanza, tunaadhimisha sherehe ya mashahidi wa Uganda. Hawa kwa sehemu kubwa walikuwa vijana, vijana waliomwongokea Mungu wakawa Wakristo. Wengi wa hawa vijana takriban 22 walikuwa na umri, baadhi watoto, lakini waliokuwa na umri mkubwa hawakuzidi miaka 22. Wengi wao pia walikuwa wakatekumeni. Kiuliza swali, nani mkatekumeni, mnaweza mkaanza kugwaya hapa. Mkatekumeni ni mwanafunzi anayejiandaa kwa ubatizo. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza sio mkatekumeni, maana umeshabatizwa, ulishapitia kipindi cha mafunzo, kipindi cha malezi, ukabatizwa. Sasa hawa wakatekumeni walioishi karne ya 19, katika ukatekumeni wao walikuwa thabiti, walikuwa imara kuliko wengi wetu ambao tuko Wakristo wa miaka mingi. Walisimamia ukweli, walisimamia usafi, walisimamia uadilifu, walisimamia muunganiko wao na Kristo. Wakakataa mambo ya aibu, wakakataa mambo ya giza, wakakataa fedheha. Fedheha kama ambazo siku hizi tunasikia zikinadiwa. Bila shaka kwenye vyombo mbalimbali vya habari mnasikia zaidi na zaidi habari kuhusu ushoga. Wako watu wanaonadi ushoga kama vile ni kitu cha kujionea fahari. Ndugu zangu, hayo sio mambo sahihi. Ushoga sio jambo ambalo Mungu amekutakia au analitaka kutoka kwako. Na hawa vijana mashahidi wa Uganda, mfalme wao Alitaka kuwafanya mashoga, wakakataa. Je, wewe leo hii kijana wako unamwandaeje aweze kukataa mialiko, mapendekezo ya kualikwa kukabiliana au kuzingatia ushoga? Ndugu zangu, tuwe makini, tuwe makini, tubaki katika njia iliyo sahihi, tubaki katika njia adili, tubaki katika njia iliyo nyofu. Sambamba na hili la mashahidi wa Uganda ambao ni waombezi wetu, ambao ni vielelezo vyetu, leo pia tunaadhimisha utume wetu. Mwanzo wa adhimisho hili, Padre Alex ametujulisha kuwa huko Mtwara wamebuni utaratibu wa kuwasaidia vijana, watoto wanaotoka kwenye familia maskini, vijana ambao hawatapata fursa ya kusoma wasiposaidiwa. Napenda kuwapongeza kwa ubunifu huo. Napenda kuwapongeza kwa muono na upeo huo wa mbali ambao kwa kweli ni uinjilishaji. Na wanapoinjilisha kwa kuwajalia vijana fursa ya masomo, hawabagui. Kijana yeyote mwenye uwezo, kijana yeyote mwenye shauku ya kupata ukweli, ya kupata elimu, wako tayari kumhangaikia. Kwa hiyo kama ni mtoto wako, kama ni mtoto wa jirani yako, kama ni mtoto wa maskini, watamhangaikia. Ila jimbo la Mtwara ni jimbo la pembezoni. Jimbo la Mtwara halina watu ambao wana uchumi unaorindima kama uchumi wa Dar es Salaam. Sasa msije mkaniambia nimewaita matajiri. Hata kidogo. Kinachowafanya mtoe sio utajiri, ni ukarimu wenu na utayari wenu wa kunyosha mkono na kumtendea mwingine wema, kumtendea mwingine ukarimu, kumruzuku mwenzako mhitaji. Naomba niwaombe ninyi mliojitokeza na wale wote ambao watasikia ujumbe huu kupitia vyombo vya habari vinavyotusindikiza katika adhimisho hili, basi muone fahari kuwaunga mkono hawa ndugu zetu wa Mtwara, chuo cha Stella Maris, ambao wanahangaika kuwasaidia vijana. Naamini mtakapokuwa ukumbini, Padre Alex atawashirikisha zaidi idadi ya vijana walio nao, changamoto walizo nazo hao vijana na uhitaji wanaokabili. Naomba nikuombeni kwamba mnapomshukuru Mungu kwa zawadi ya mashahidi wa Uganda, na muombeni kila mmoja wenu amshukuru kwa matendo, kwa kutenda mambo ambayo yanaitangaza Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Kristo iwe nanyi. Tusimame ili tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba Tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kwa maombezi ya mashahidi wa Uganda waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu, tumtolee Mungu wetu Mwokozi wetu, shahidi mwaminifu na wa kweli, maombi yetu.
Kwa maombezi ya ndugu zetu mashahidi wa Uganda waliotoa ushuhuda juu ya ukuu wako, utufanye huru tuweze kuishi kwa ajili yako tu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya ndugu zetu mashahidi wa Uganda waliotangaza kifo chako kiletacho wokovu, utupatie imani thabiti na ya kudumu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya ndugu zetu mashahidi wa Uganda waliouchukua msalaba wako, utujalie ujasiri kila tunapojaribiwa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya ndugu zetu mashahidi wa Uganda waliooshwa katika damu yako, utupatie neema ya kuushinda udhaifu wetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya ndugu zetu mashahidi wa Uganda waliotoa ushuhuda juu ya upendo wako, ujalie utume wa mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara uzae matunda mema na mengi ndani ya jimbo kuu Dar es Salaam na maeneo yote nchini petu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya ndugu zetu mashahidi wa Uganda walioufurahia utukufu wako wa mbinguni, wakaribishe ndugu zetu wote marehemu katika kundi la watakatifu wako mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako na utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake. Ee Bwana, tunakuomba dhabihu ya kukuomba, tunakutolea dhabihu ya kukuomba kwa unyenyekevu, kama vile ulivyomwezesha watakatifu Karoli Lwanga na wenzake kufa kuliko kutenda dhambi. Hivyo tuwezeshe na sisi kujitoa kwako kwa moyo wote, tuhudumie altareni pako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Na kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana wewe unatukuzwa katika sifa za watakatifu wako na matendo ya uweza wako wa ajabu katika yote yahusuyo mateso wao. Wewe unawajalia kwa wema wako ari ya imani hiyo, uthabiti katika udumifu na ushindi katika mapambano, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa sababu hiyo, viumbe vyote mbinguni na duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya. Nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika tunakutukuza tukisema bila mwisho. Ya tatu. Wana kitabu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa katika kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, Pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry na Stefano, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoko mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani, na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Lakini sema neno tu na roho. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
E Bwana, tumepokea sakramenti ya kimungu katika kukumbuka ushindi wa watakatifu wako mashahidi. Tunakuomba ili mafumbo haya yaliyowezesha kuvumilia mateso yatuletee nasi uthabiti na wa imani na mapendo katika mapingamizi yanayotukabili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuna neno?
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kutuongozea ibada hii ya misa takatifu. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kamati aweze kuja kutueleza kwa kifupi juu ya taratibu zinazofuatia. Karibu Father.
Mheshimiwa Padri Vincent Mpwaji, Chancellor, Mheshimiwa Padri Alex Masangu, mratibu wa mfuko huu wa kichungaji wa elimu, Waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, na ndugu zangu wote ambao tuko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa niaba ya kamati yetu ya uratibu wa kuchangia mfuko huu wa kichungaji wa elimu jimboni Mtwara, lakini katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, nitoe shukrani kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi ambaye amekubali kuja kusali nasi jioni ya leo, pamoja na majukumu mengi ambayo anayo na aliyokuwa nayo siku ya leo, lakini ametenga muda kuja kusali nasi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzindua rasmi mfuko huu wa kichungaji wa elimu hapa Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana. Tunashukuru mapadri ambao wameshiriki hapa. Najua wengine watashiriki katika sehemu nyingine baada ya kutoka hapa kanisani, lakini kwa namna pekee nimshukuru Mheshimiwa Baba Paroko Reginald Limo, paroko wa parokia hii ya Msimbazi Bikira Maria Fatima, ambaye ameshirikiana na kamati kwa karibu sana. Tangu tulipompa taarifa ya kuja kusali hapa amekuwa pamoja nasi. Mheshimiwa Baba Paroko Reginald, tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao umeonyesha kamati yetu, asante sana. Pamoja naye hapa Msimbazi parokiani wapo wengi ambao wameshughulika, ambao wamesimamia ibada ya misa, lakini pia kwa namna ya pekee wanakwaya ambao wametuongoza katika nyimbo, asanteni sana. Na watumishi wa altareni ambao wamekuwa pamoja nasi pia tunatoa shukrani nyingi, pamoja na vyombo vya habari ambavyo vimekuja kuchukua tukio hili ili kuwashirikisha na wale ambao hawakuweza kufika hapa kwa sababu moja ama nyingine. Tunashukuru na ninyi nyote ambao mmeshiriki jioni ya leo katika adhimisho hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Baada ya shukrani hizo, kamati imeniagiza, imeniomba niwape tu mwaliko pamoja na Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye ndio mgeni wetu rasmi, ndio mwenye tukio hapa jimboni. Kamati imeniomba niwaalike wale wote ambao wana kadi zile za mialiko, wale wenye kuponi na wale ambao basi wameshirikiana nasi kwa namna pekee, wanakwaya pamoja na watumishi wa altare na vyombo vyetu vya habari ambavyo vimekuwa hapa. Basi baada ya adhimisho, baada ya baraka ya mwisho wa misa, tuambatane pamoja kuelekea katika ukumbi wa Cardinal Adams uliopo pale nyuma, tukishirikiana na Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa chakula cha jioni na mengine ambayo yatatokea pale tutaelezwa. Kumbe basi niombe tu tunapotoka hapa twende moja kwa moja ukumbini ili tukae na Mhashamu Baba Askofu Mkuu tuweze kushirikishana, tuweze kuongea pamoja. Kumbe nirudie, wale wote wenye kadi za mialiko, wale ambao wana kuponi na wanakwaya pamoja na watumishi wa altare pamoja na vyombo vyetu vya habari, hao wote basi tutakwenda kule ukumbini, na wengine kama kuna yote ambaye nimemsahau na tulishamtaja huko kabla, naye anakaribishwa pale ukumbini kwa ajili ya chakula cha jioni, na basi ni chakula cha kuchangia kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunashukuru tena kwa uwepo wako Tunashukuru kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Basi tunaomba kama una neno unaweza ukatuambia, vinginevyo tumalize ibada yetu ya misa takatifu na mengine tutakwenda kuongea kule ukumbini. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru na kukutukuza kwa zawadi ya mashahidi wa Uganda ambao walisimama kidete kumuungama Kristo. Aidha, tunakushukuru kwa utume uliotuweka mbele yetu na kuomba utupe moyo wa ukarimu na mshikamano tunaposhughulikia utume huu. Wabariki wote waliohudhuria hafla hii, iwe kwa sifa na utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na wote ambao tuko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Nimekaribishwa kwa ajili ya kutoa utambulisho mfupi. Kwanza kabisa nimtambulishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye ndiyo mwenyeji wetu na ndiyo mgeni wetu rasmi katika chakula hiki cha jioni cha hisani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunashukuru tena kwa uwepo wako. Nimtambulishe Padre Alex ambaye yeye pamoja na shughuli za ualimu za ukufunzi kule Mtwara, lakini ndo anayesimamia mfuko huu wa kichungaji wa elimu. Padre Masangu, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Nimtambulishe Padre Vincent Mpwaji, Chancellor wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Padre Mpwaji, tunashukuru pia kwa kuwa pamoja nasi. Wapo mapadri, naomba wasimame katika umoja wao, wako meza ile ya pale mbele. Mapadri, karibuni sana. Basi na ndugu zangu wote tunawakaribisha kwa niaba ya kamati yetu ya maandalizi katika chakula hiki cha jioni cha hisani, tukimuunga mkono Mhashamu Baba Askofu Mkuu katika kuchangia wanafunzi wahitaji ambao wako kule Mtwara. Atatuambia vizuri Baba Masangu ambaye yeye ndio mratibu. Mfuko huu si kwa ajili ya wale wanaokaa tu kule Mtwara, wapo wanafunzi wako kutoka katika majimbo mbalimbali, mikoa mbalimbali. Kumbe sisi tunachokifanya hapa ni kuchangia mfuko ambao unawagusa watu wengi zaidi. Kumbe basi kwa nafasi hiyo, kama alivyonialika MC, moja kwa moja ni muombe Baba Alex Masangu, kama ambavyo pia Baba Askofu Mkuu alitudokeza kule kanisani, atatuambia kwa kifupi mfuko huo ukoje, wanafunzi wanaosaidiwa wakoje, ni wangapi, wanatoka wapi, na basi na hata haya ambayo tunayafanya tuliyafanya pia mwaka jana, yeye anaweza akatuambia kwa ripoti aliyonayo tumetoka wapi, tuko wapi na tunakusudia kwenda wapi. Kumbe kabla, bila kupoteza na muda, nimkaribishe Baba Alex Masangu achukue kipaza sauti, naye atatuambia tena kwa kifupi kusudi tunapoendelea huko mbele tujue tunakwendaje. Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na meza na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana Baba Alista Makubi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Vincent Mpwaji, Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, viongozi wa halmashauri walei ngazi zote, wageni mbalimbali na ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba nisome taarifa ya Mtwara Pastoral Education Fund MPEF kwa Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi OFM Cap katika siku hii ya Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa ajili ya wanafunzi wahitaji. Nasoma mbele yake na wakati huo nanyi mkipokea ujumbe huo. Mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara, Mtwara Pastoral Education Fund, umeasisiwa Mtwara na Jimbo Katoliki Mtwara na Chuo Kikuu Kishiriki cha Stella Maris Mtwara, Sauti Mtwara, kwa lengo la kutafuta fedha kwa ajili ya kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wenye changamoto kubwa ya kiuchumi toka nchi nzima bila ubaguzi wowote, ili waweze kupata elimu toka ngazi ya awali hadi shahada ya kwanza. Mfuko huo umesajiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia RITA tarehe 23 mwezi wa pili 2022. Namba ya usajili ni 5871.
Makao makuu ya mfuko yako katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Mipango ya kufungua ofisi na vituo vya taarifa nje ya manispaa ya Mtwara Mikindani inaendelea vizuri. Kadiri ya katiba ya MPEF, Mhashamu Baba Askofu Mkuu na ndugu zangu wote mliopo hapa, vipo vipengele 7 vya ufadhili. Vipengele hivyo ni nauli, ada, malazi, bima ya afya, chakula, matumizi binafsi na mafunzo kwa vitendo. Idadi ya vipengele anavyofadhiliwa mwanafunzi mhitaji inategemea hali yake kiuchumi na hali ya kifedha ya mfuko. Hivyo mfadhiliwa anapatiwa kipengele kimoja au zaidi ya kipengele kimoja kutegemeana na hali yake kiuchumi na pia kutegemea uwezo wa fedha wa mfuko. Naomba nisitaje takwimu za wafadhiliwa kulingana na mikoa yao kwa miaka miwili ya masomo. Kama nilivyosema, tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndio mfuko ulizinduliwa katika kanisa kuu la Kiaskofu kule Mtwara. Kutoka pale tukaanza kutangaza. Ina maana kundi la kwanza lilikuwa ni kundi la mwaka wa taaluma 2021-2022 na kundi la pili ndi hili linakaribia kumaliza mwaka, yani 22 2023. Mwaka wa masomo uliofungua ufadhili, ndugu zangu, ni ule wa 2021 2022. Idadi ya wafadhiliwa ilikuwa ni 1064. Wanafunzi hawa walikuwa wanatoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mwanafunzi mmoja kutoka kule Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika mwaka huo MPEF ilihitaji shilingi za Kitanzania bilioni 1.3 kugharamia ada, chakula, malazi, bima ya afya ya wanafunzi hao. Kwa mwaka huu wa masomo 2022-2023 mfuko unahitaji takriban shilingi za Kitanzania bilioni 1.3 kugharamia masomo ya wanafunzi wahitaji 1128 wanaosoma STEMUKO Sauti Mtwara kwa ngazi ya cheti, stashahada na shahada. Fedha hizo ni kwa ajili ya kugharamia vipengele vikuu viwili, ada na hosteli. Wafadhiliwa hawa 1128 wanatoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Baba Askofu Mkuu, naomba uniruhusu labda kuwapa picha watu kama alivyosema Baba Alista Makubi kwamba mfuko huu na hili jina la Mtwara Pastoral Education Fund, maeneo mengi tukilitaja wanasema aha, kwa ajili ya Mtwara tu. Hapana, ni kumeasisiwa Mtwara, lakini kwa ajili ya nchi nzima, bara na visiwani. Naomba nitaje kwa mwaka huu walioko darasani kutoka Arusha wako 28, kutoka hapa Dar es Salaam wako 35, kutoka Dodoma wako 5, kutoka Geita wako 13, Iringa 16, Kagera 17, Katavi wawili, Kigoma 26, Kilimanjaro wako 5, Lindi 146, kutoka Manyara wako 4, kutoka Mara wako 8, kutoka Mbeya wako 21, kutoka Morogoro wako 33, kutoka Mtwara wako 532, kutoka Mwanza wako 46, Njombe 13, Pwani wako 19, Rukwa wako wawili, kutoka Ruvuma wako 40, Shinyanga tunao 10, Simiyu wako 7, Singida 15, Songwe 6, kutoka Tabora wako 10 na kutoka Tanga wako 69. Hawa wanafanya idadi iwe hiyo 1128. Katika hao tunao wanafunzi wa kike 557, wanaume 571. Hawa katika ngazi ya cheti, stashahada na shahada. Shahada ya kwanza wako 278, stashahada ya diploma wako 426 na wa ngazi ya cheti wako 428. Swali kubwa, tunapataje fedha? Tunapata wapi fedha? Mhashamu Baba Askofu Mkuu, vyanzo vya fedha za MPEF ni viwili, michango ya hisani na uwekezaji. Kwa upande wa michango ya hisani, mpaka sasa mfuko umebuni programu 9 za uchangiaji. Naomba niwapitishe, msichoke katika hizi programu. Ni ngumu baada ya kumaliza kuwa umezishika, lakini hii na ile inaweza ikabaki. Kuna program tunaita programu ya vipande. Kipande ni nini? Kipande ni kiasi cha fedha achangiacho mtu kwa hiari kila mwezi. Tunavyo vipande vya aina tatu. Kuna kipande cha shilingi 5,000, cha shilingi 2,000 na cha shilingi 500.
Maana yake nini? Ukichukua kipande cha shilingi 5,000, maana yake unaridhia kwa hiari kamili kwamba katika matumizi yako basi utatenga kama sadaka shilingi 5,000 kwa ajili ya hawa wanafunzi wahitaji. Ukisema mimi labda 5,000 ni kubwa, naomba nichukue kipande cha shilingi 2,000, maana yake kwa mwezi uko tayari kusaidia wanafunzi hawa shilingi 2,000. Na yenyewe kama ni kubwa, basi unaweza kuchukua kipande cha shilingi 500. Ina maana kwa mwezi kutupa shilingi 500 ili vijana kutoka familia zenye changamoto kubwa kiuchumi waweze kubaki darasani, waweze kupata elimu. Mtu anaweza kujiunga na programu ya vipande kwa kutumia simu ya mkononi kwa kubofya nyota 148 nyota 34 alama ya reli, utaendelea utapata maelekezo. Kwa nini nataja hiyo? Tayari wataalamu wetu wako mbioni kuhakikisha kwamba programu hizi zote zinapatikana katika simu ya mkononi ambao mfumo unaitwa MPEF Kiganjani. Tunayo programu ya pili tunaita MPEF Pamoja. MPEF Pamoja, njia ya programu hii ni mtu binafsi au kikundi kufungua dirisha ya uchangiaji, na mifumo yetu itakupatia kumbukumbu namba maalum ya malipo na kuwaomba ndugu, jamaa, marafiki na wote wenye mapenzi mema waunge mkono. Kupata kumbukumbu namba ya malipo kwa kutumia simu ya mkononi kwa mitandao ya Airtel na Vodacom, Tigo tunakaribia kumaliza nao. Unabofya hiyo iliyoitaja nyota 148 nyota 34 alama ya reli, kisha unafuata maelekezo. Kwa hiyo programu ya vipande na MPEF Pamoja hizo tayari zimo katika simu ya mikononi. Nafikiri wachache mtakuwa mmeona mabango na mojawapo liko hapa nyuma ambalo lilisema karibu muunge mkono Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi overcome kuchangia wanafunzi wahitaji. Kuna kumbukumbu namba. Hii ni programu hii ya MPEF Pamoja. Tunayo programu ya udhamini wa wanafunzi. Programu hii ni kwamba tunawaalika watu, tunawaomba wawe kaka wa hiari, dada wa hiari, mama wa hiari au baba wa hiari. Ina maana tukikuomba unasema naomba mimi mnipe mwanafunzi wa cheti nitamlipia bima. Au mwingine anasema naomba wanafunzi watatu wa digrii nitawalipia chakula. Hiyo ndio tunaita programu ya udhamini wa wanafunzi. Wanachama wa kudumu wa MPEF, huli programu ilizinduliwa na Baba Mwadhama hapa mwaka jana tarehe 5 pale TEC. Na hata hii MPEF Pamoja aliwakilishwa na Baba Askofu Msonganzila siku ile. Kwa hiyo hii ni programu ambayo tunatafuta wanachama wa kudumu wa MPEF. Kwa hiyo unaweza kuamua unasema mimi niko tayari kuwa mwanachama wa kudumu wa MPEF. Maana yake nini? Ziko aina 5 za wanachama. Na leo kuna kadi mtaziona kwa wale wataka kuona, zitapitishwa katika meza. Kuamua kuwa mwanachama ina maana tayari unasema mimi niko tayari kwa sadaka ya mwaka. Hiyo ni mchango wa mwaka. Kwa hiyo chini kabisa ni shilingi 25,000 kwa mwaka na juu ni 250,000 kwa mwaka. Kwa hiyo unachagua mimi niwe mwanachama wa aina gani, wanachama wa kudumu. Kuna milo ya hisani. Programu ya milo ya hisani, hili lililotuleta hapa ndio hiyo programu. Kuna milo ya kawaida na milo maalum. Milo ya kawaida ni mtu yoyote anaweza kuamua, sababu inakuwa tutuje tuchangie. Lakini kuna yale matukio maalum katika maisha yetu. Kuna siku ya kuzaliwa, kuna siku ya muungano wa nchi na mambo mengine, au siku maalum ambazo zinatengwa na mtu kama alivyoamua Baba Askofu Mkuu kuwa na siku ya Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa ajili ya wanafunzi wahitaji. Tumekuja hapa ni programu ya milo ya hisani, tule tunywe, lakini kwa nia ya kuchangia wanafunzi. Pia tuna hija na utalii. Ofisi zetu ambazo zitafunguliwa katika majimbo yote, katika mikoa, wilaya, hizo zitakuwa zinaandaa safari za hija na utalii kwa ajili ya kuchangia wanafunzi wahitaji. Matamasha na mihadhara. Njia ya programu hii ni kutumia sanaa na ualimu maalum kuhamasisha uchangiaji. Kwa hiyo tunaweza kusikia kwamba tumewalika Msondo Ngoma wanakuja kupiga katika ukumbi huu wa Cardinal Adams. Kwa hiyo njoo, Msondo Ngoma wanaburudisha, wewe unaingia hapa unachangia, mambo yote mawili tunayapata, burudani na watoto kusoma. Kuna program tunaita ya bahasha. Mwanzoni programu hii tulikuwa tulianza kule Mtwara kuwagaia watu bahasha kama mfano wa Radio Maria, watu waweke kuanzia shilingi 200, lakini baadaye ni kwamba kama tuna ofisi mikoa yote, majimbo yote, inakuwaje bahasha hizi? Tumeacha kutoa bahasha, lakini basi hii programu ibaki na jina hilo, ni kwamba uchangiaji kwa kiasi chochote kuweka kwenye akaunti au kupitia programu hizi nyingine. Pia tuna programu ya 9 tunaita MPEF Kabumbu, ilizinduliwa kule Mtwara.
Na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba walitengeneza timu ikawa dabi ya Mtwara kuzindua programu hii. Programu ya MPEF Kabumbu ni kutumia soka kwa ajili ya kuchangia wanafunzi wahitaji. Michezo viwanjani, lakini pia na nyakati za vilabu katika kumbi. Ina maana tunaweza kuwa na usiku wa Simba, tunaweza kuwa na usiku wa Yanga katika ukumbi kama huu, kuja kupata historia. Lakini tunanunua kuponi za kuingilia, tutakuja kununua na vinywaji kwa ajili ya kuchangia. Hizi nilizozitaja ni programu upande wa michango ya hisani. Tuna programu moja katika uwekezaji tunaita manunuzi. Hii ni programu ambayo karibu tunataka kuanza. Kutakuwa na maduka maalum ya MPEF. Ukinunua hapo faida asilimia nyingi inaenda kusomesha. Kuna masoko au magulio ya hisani, mtayasikia tukiyatangaza katika vigango maparokia. Basi nenda ukinunua pale utakuwa unachangia watoto wasome. Kutakuwa na maonyesho ya biashara, lakini pia na kamisheni za manunuzi. Haya ni maongezi. Kamisheni za manunuzi ni MPEF, tuko katika maongezi na na biashara wadogo na wakubwa, kwamba ukinitafutia wateja mimi nitakupa fadha labda kila sukari kilo moja shilingi 20. Hiyo 20 tutaichukua sisi, tukinunua kilo 5 ina maana shilingi 100 tunaingiza kwenye mfuko, vijana wetu wanasoma. Utume wa MPEF ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na ndugu zangu wote tuliopo hapa, makao makuu ya MPEF yako katika manispaa ya Mtwara Mikindani katika mkoa wa Mtwara. Lakini kama nilivyotaja hapo juu, jitihada za kufungua ofisi za uratibu wa utume au kazi za MPEF na vituo vya taarifa ndani na nje ya mkoa wa Mtwara zinaendelea vizuri. Uongozi wa MPEF tuna furaha kubwa kwamba uratibu wa utume wa MPEF ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam umeanza rasmi. Na niseme hata hafla hii ni kama ni utambulisho kwa vitendo wa hili ambalo Baba Askofu Mkuu ameruhusu kwa makaribisho kwamba utume huu ofisi yake iwepo Dar es Salaam, imeanzia pale Kurasini katika makazi ya Benediktini wa Hanga. Zitakuja ofisi nyingi ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam na vituo vya taarifa. Uongozi wa MPEF tunatoa shukrani za dhati kwako Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi OFM Cap kwa makaribisho mazuri uliotupatia viongozi wa MPEF. Tarehe 4 Mei ndio Baba Askofu Mkuu alitoa barua kutambulisha mfuko huo. Na katika barua ile akasema aunge mkono tia kwa vitendo, ndio akatualika katika jumuiko hili kama siku maalum ya Baba Askofu Ruwa'ichi kwa ajili ya wanafunzi wahitaji. Viongozi wa MPEF tunakushukuru tena na tena Baba Askofu Mkuu na familia yote ya Mungu ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa upendo wenu wa dhati kwa wanafunzi wahitaji. Nikiri tu, nilikuwa namwambia Baba Askofu tulipokutana kabla ya misa, akiuliza mambo yanaendaje kwa hizi siku za maandalizi. Nikiri Baba Mpwaji, Baba Makubi, kwa kweli kwa ushirikiano mliotuonyesha, lakini halmashauri ya jimbo ulipoita wale viongozi wa jimbo pale Oysterbay, lakini na mambo mengine mengi, nilimwambia Baba Askofu Mkuu inatia moyo sana. Baba Mpwaji, Baba Makubi na kwa niaba ya mapadre wengine wote, asanteni sana kwa makaribisho haya makubwa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. MPEF naamini kabisa ndani ya jimbo hili itazaa matunda makubwa. Sura ya uratibu wa utume wa MPEF. Naomba niseme kuna sura, lugha hii kidogo ni kwamba watendaji wa MPEF ndio namaanisha hapa. Kutakuwa na waratibu wa majimbo au waratibu wakuu wa majimbo na wasaidizi wao. Tutakuwa na mabalozi wa dekania na mabalozi wa parokia, tukiwa tunaongea kwa lugha ya kikanisa. Lakini kiserikali, kwa lugha ya kiserikali watakuwepo waratibu wa mikoa, wilaya, tutakuwa na mabalozi wa tarafa na kata. Hawa sio watu tofauti. Unaweza ukamkuta yule mkurugenzi mratibu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wakati huo huo pia yeye ni mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lugha hiyo ndio itakuwa inatumika bila kuleta mchanganyiko. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na ndugu zangu wote mnaonisikiliza, siku ya Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa ajili ya wanafunzi wahitaji. Katika barua yake kama nilivyosema na nilivyonukuu pale kanisani, ametualika hapa tusali kwa ajili ya utume huo, tukutane hapa tule katika jumuiko hili la uchangiaji. Sisi tunaendelea kutoa shukrani kwa ninyi wote ambao mmefika, lakini na wengine ambao wametuma michango kwa sababu hii moja au nyingine wameshindwa kuwepo hapa. Niseme Baba Askofu Mkuu, Wakati wa maandalizi na hasa katika vikao na utoaji wa mialiko, swali ambalo lilikuwa likijirudia ni hili: je, siku ya Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya wanafunzi wahitaji kupitia MPEF itakuwa kila mwaka au ni mwaka huu tu? Hili ni swali ambalo nilikuwa nikilipata kwa watu wengi kwamba hiki ambacho akianzisha Baba Askofu Mkuu ni mwaka huu tu makaribisho ya MPEF au itakuwa ni kila mwaka? Ni swali zuri kabisa ambalo Baba Askofu Mkuu unaweza leo kulijibu. Lakini ukiniuliza mimi na uongozi mzima wa MPEF, tunatamani na tunakuomba kwa unyenyekevu Baba Askofu Mkuu uzawadie utume wa MPEF ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam siku hii ya Askofu Mkuu kwa ajili ya wanafunzi wahitaji ambayo itaadhimishwa kila mwaka kijimbo kwa sala na jumuiko la uchangiaji. Ukisema iwe lini, mimi nitasema labda iwe kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi Juni kama leo. Ni kweli kwamba uchangiaji wa MPEF, Mhashamu Baba Askofu Mkuu na ndugu zangu wote, unapaswa kuwa uchangiaji endelevu wa kila siku kulingana na programu mbalimbali za uchangiaji hizi nilizozitaja. Hata hivyo, uwepo wa siku au matukio maalum ya uchangiaji katika kalenda ya MPEF kitaifa na kijimbo au kimkoa na kadhalika ni muhimu sana katika kuchochea utume wa MPEF. Hivyo siku ya Askofu Mkuu ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam itaongeza nguvu kwa lile alilolitangaza Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Niseme ikumbukwe Dar es Salaam mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 8, tukiwa tunaadhimisha birthday ya Mwadhama, Baba Mwadhama katika misa takatifu ya siku ile alitangaza kwamba kila tarehe 5 mwezi wa 8 kuanzia mwaka huu, siku ya birthday yake, kadiri ya mapenzi ya Mungu, iwe ni kwa ajili ni siku ambayo atawalika watu wote wenye mapenzi mema wamuunge mkono katika kuwachangia wanafunzi wahitaji wanaofadhiliwa na waliokuwepo siku ile. Naamini wanakumbuka maneno ya Baba Mwadhama akiwa anahubiri. Nimalizie kwa shukrani na hitimisho. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka zake nyingi kwetu tangu uzinduzi wa MPEF hadi leo hii. Tunashukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa utambulisho rasmi wa utume wa MPEF ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam na pia kwa siku hii kwa ajili ya wanafunzi wahitaji. Tunatoa shukrani za dhati kwa kila mmoja aliyeshiriki katika maandalizi ya siku hii na kwa wote waliojitoa kwa hali na mali kukuunga mkono Baba Askofu Mkuu katika kusali kwa ajili ya utume wa MPEF na kuwachangia leo wanafunzi wetu wahitaji. Moto wa MPEF, Cor Unum et Anima Una, ni maneno ya Kilatini yakimaanisha moyo mmoja na roho moja. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tunaamini kwa neema ya Mungu na kwa ushirikiano wako Baba Askofu Mkuu, Baba Maaskofu wasaidizi, Baba Mwadhama, mapadri, watawa, waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema, MPEF utaendelea kukua na hivyo watoto na vijana wengi wanaotoka familia zenye changamoto kubwa kiuchumi watapata ufadhili wa masomo. Nia yetu sisi watendaji wa MPEF ni kufanya kazi kwa bidii ili hatimaye mfuko huu uwe chombo muhimu sana katika kuunga mkono jitihada za kanisa, serikali na watu binafsi katika vita kubwa dhidi ya ujinga ndani ya taifa letu. Ndiyo, MPEF ipo kuunga mkono kwa dhati jitihada za kuwekeza kwenye maendeleo ya elimu hapa nchini petu, na hasa jitihada za kuhakikisha kwamba hakuna mtoto au kijana wa taifa hili zuri anayeachwa nje katika fursa ya kujiendeleza kiutume. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba nimalizie kwa kusema katika yote Mungu aendelee kutukuzwa nasi wanadamu tuendelee kupokea ukombozi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Basi naomba makofi yale yaliyo hai zaidi kwa Baba Mheshimiwa Baba Padre Alex Masango. Tumpigie makofi tafadhali.
Kuu. Mimi naitwa Aristides Kashasira, mwenyekiti halmashauri walei parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge. Mababa kesho wametingwa kwa sababu wana kipaimara, wakanituma niwawakilishe, lakini ahadi niliyoambiwa wakati nimefika hapa, walivyoanza kutaja, nikamwambia baba paroko, akasema ongeza.
Kwa hiyo nilikuwa nimepewa ahadi ya milioni 1, lakini baada ya kuandika ujumbe akasema uongeze nyingine moja, kwa hiyo zitakuwa ahadi ya milioni 2 na tunaitoa Jumatatu.
Ndio. Kwa kweli.
Asante.
Unaona mambo hayo. Makofi mazito tafadhali. Itambulishe tena parokia yako kwanza. Nimependa hiyo Jumatatu. Ehe.
Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge.
Kolbe Mwenge pale kwa wajanja, ukitoka Sinza umefika Mwenge. Asante. Asante sana. Baba kutoka Sinza Mwenge amefika milioni 3. Unaruhusiwa tu kurudi ukaja ukatopa kidogo. Yaani haikatazwi. Asante sana. Wawakilishi wa parokia mbalimbali tafadhali, karibuni. Karibuni. Na usiogope kwamba hawa wamefika hivi na sisi tufike hapa. Popote mtakapofika kama parokia, MPEF anapokea vizuri. Wawakilishi wa parokia mbalimbali tafadhali, karibuni. Studio, endelea kuwaleta. Sana.
Asante. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na Meza Kuu, WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam tutachangia milioni 2 na tutahamisha hiyo pesa siku ya Jumatatu. Lakini sikuja peke yangu. Naomba mwenyekiti wa WAWATA dekania ya Gaspari.
Jamani, waka tukae vizuri, manake tayari naona WAWATA wameshaanza. Waka tukae vizuri. Haya. Makofi kwa wana Gaspari tafadhali. Makofi kwa wana Gaspari. Gaspari de Buffalo Mbezi Beach. Karibu.
Naomba mwenyekiti wa dekania aseme mwenyewe kama dekania WAWATA watachangia shilingi ngapi.
Karibu.
Basi mimi kazi niliyopewa ni naifanya mara moja, ni ya kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, askofu wetu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, aweze kuzungumza nanyi ujumbe ambao angependa kuwaambia baada ya kazi hii ambayo mmeifanya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, karibu sana.
Waheshimiwa mapadre, watawa na familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo mambo matatu. Jambo la kwanza ni shukrani kwenu nyote mlioona umuhimu wa tukio hili na mkajitokeza kushiriki. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya walengwa, nawashukuru kwa moyo wangu wote. Jambo la pili nalo ni shukrani tena. Shukrani kwa wote mliojitokeza kuchangia swala la kuwaelimisha vijana wetu ambao kwa sababu mbalimbali hawana uwezo wa kuchangia au kugharimia masomo yao. Namwomba Mungu awarudishie mara mia. Jambo la tatu, napenda nami nijiunge nanyi. Najiunga nanyi kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza, nilipokuwa nakuja hapa, muumini mmoja alinizawadia shilingi milioni 1. Naomba hiyo niitoe kama contribution yangu ya kwanza Kwa hiki ambacho kimefanyika. Sambamba na hilo, naomba kupledge milioni 10 kwa hili swala la kuwasomesha vijana wetu. Mwisho, narudia tena neno la shukrani. Siku hii imewekwa kwa namna fulani ambayo imenienzi, ikaitwa kwa jina langu. Swala hili kama mlivyosikia ni swala endelevu. Nami naomba kusema kwamba katika miaka 5 ijayo nitaomba liendelee kufanyika likibeba jina langu. Yaani tukutane kama tulivyokutana leo, tusali na tuchangie kwa ajili ya kuwawezesha na kuwasomesha vijana wahitaji kule Mtwara na kwingineko hapa Tanzania. Na tukio hilo nitaomba liwe linafanyika wiki ya kwanza ya mwezi Juni. Kwa nini wiki ya kwanza ya mwezi Juni? Mimi nilipewa daraja la uaskofu tarehe 16 mwezi wa 5. Kwa hiyo kama tungelenga kufuata hiyo tarehe 16 ingeingia mgogoro. Mwakani natimiza miaka 25 kama askofu. Kwa hiyo mkiunganisha hili la vijana wa Mtwara na mimi kusali na kuchakarika na wana Dar es Salaam, nadhani tutakwama mahali fulani. Ndio maana badala ya kulenga hiyo 16 Mei, naomba twende wiki ya kwanza ya mwezi Juni. Na hilo naomba basi mlifuatilie kwa miaka 5 ijayo. Nawatakieni kila laheri, baraka na neema. Wabeja sana.